Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tumaini langu mimi uko safi kabisa. Bwana, kwa upande wangu mimi hapa niko safi kabisa, mambo nda freshi, mambo nda balabala kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine kabisa, ni siku ya tarehe 11 mwezi huu wa 10 katika mwaka 2022. Bwana, kwa siku ya jana tunafahamu kwamba kulikuwa na taarifa kubwa mbili nzito. Hapa nazungumzia taarifa ile pale ya mtu mzima Konde Boy Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang kutimiza miaka 4 katika timu nzima ile ya Konde Gang baada tu ya kutoka katika lebo ile ya WCB. Lakini taarifa ya pili ni kwamba meneja wa timu nzima ya Konde Gang, namzungumzia Jembe ni Jembe, akiongozana na mtu mzima Kajala Frida Masanja, mpenzi wa Harmonize, walifunguka na kusema kwamba Killy pamoja na Cheed hawatakuwemo tena katika timu nzima ile ya Konde Gang. Nilikokea waraka mrefu kweli kweli, ama ni taarifa kwa umma ambayo iliandikwa moja kwa moja na mtu mzima Jembe ni Jembe katika ukurasa wake ule wa Instagram. Nakumbuka tu kidogo na nakusomea kidogo tu uweze kukumbuka vizuri. Aliandika hivi: taarifa kwa umma, uongozi wa Konde Music Worldwide unachukua fursa hii kutaarifu umma leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022 tumefikia makubaliano na wasanii tajwa hapo chini ya kusitisha mkataba kutokana na sababu mbalimbali zilizopo nje ya uwezo wetu. Wa kwanza kabisa ni Hali Kili Omali aka Killy, wa pili ni Nashidi Daudi Mganga aka Cheed. Bwana, hiyo ni taarifa kwa umma ambayo moja kwa moja imeandikwa na mtu mzima Jembe ni Jembe na ikapostiwa katika ukurasa wake wa Instagram. Bwana, hiyo imekuwa wazi na tunafahamu kwamba Killy na Cheed siku ya jana wameweza kuondoka katika lebo ile ya Konde Gang. Sasa bwana, kitu cha hichi leo cha hivi leo ni kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa ameweza kuwapa nafasi na zawadi kubwa kweli kweli wanamuziki hao wawili baada tu ya kuondoka katika lebo ile ya Konde Gang. Nazungumzia Killy pamoja na Cheed. Bwana Harmonize amewapa zawadi nzito. Naposema zawadi nzito namaanisha zawadi kubwa na zawadi ambayo itadumu milele na milele katika upande ule wa muziki huu wa Bongo Flava. Kuna maneno ameweza kuandika hapa mtu mzima Konde Boy Harmonize, lakini pia vile tutaweza kuangalia nini ambacho amekilenga katika ujumbe huu na nini, kwa sababu gani amewapa zawadi hii wasanii hawa wakubwa wawili, Official Cheed na Official Killy. Tukumbuke wazi kabisa kwamba Killy pamoja na Cheed walitoka katika lebo ile ya Kings Music chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Ali Kiba. Sasa hivi wako huru kabisa baada tu ya kung'atuka katika lebo ile ya Konde Gang katika upande mzima ule wa Harmonize. Hivyo basi kwa upande mzima wa Harmonize ama timu yake nzima ya Konde Gang, wasanii ni watatu ambao wametoka mpaka dakika hii. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Country Wizzy Gaddafi wa Motown, lakini wa pili na watatu wamekuwa Cheed pamoja na Killy. Sasa hivi katika timu nzima ya Konde Gang wamebaki na wasanii wakubwa wawili tu, yani mtoto wa kike na mtoto wa kiume pamoja na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Wasanii ambao wamebaki sasa hivi katika timu nzima ya Konde Gang ni Angela, lakini wa kiume ni Hibla TZ, lakini wengine wote wameweza kung'atuka katika lebo ile ya Konde Gang. Bwana, mbele nitakupa sababu kwa nini wasanii wamekuwa wakiondoka katika lebo ile ya Konde Gang, lakini pia vile vile nini maoni ya wadau katika kung'atuka wasanii hawa wawili, yani Killy pamoja na Cheed. Sasa tukasome ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima Konde Boy na ni zawadi gani ambayo ameweza kuwapatia wanamuziki wake hawa ambao wamekuwa nao muda mrefu kweli kweli katika timu nzima ile ya Konde Gang. Nazungumzia Cheed pamoja na Killy. Aliandika hivi katika page yake nzima ya Instagram katika upande mzima wa Insta story. Ameweka hivi: my brother official Cheed and official Killy underscore TZ, muna kila sababu ya kuwa wasanii wakubwa katika hili taifa. Bila shaka njia ni nyeupe na waamenia sana. Nina imani hamtoniangusha. Video mbili zilizopo ndani kwa gharama za management zilizoongozwa na my brother Traveler zikawe mwanzo wenu mwingine mwema. Love, love, love brother. Thank for beautiful moment. Konde Gang for everybody. Aka hashtag pale Konde Gang. Mungu awatangulie. Amen inshallah. Bwana, huo ni ujumbe mzito kweli kweli kutoka kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Ukienda kuwaasa vijana hawa wawili ama wanamuziki hawa wawili.
yani Cheed pamoja na KILLY. Sasa ukiangalia katika ujumbe huu utagundua ndani yake kuna zawadi nzito. Ameambia kwamba video mbili zilizopo ndani kwa gharama za management. Inamaanisha kwamba kuna video mbili ambazo ziko katika timu nzima ya Konde Gang ambazo zimeshutiwa kila kitu, yani kila kitu kimekaa sawa kabisa, yani bado kutoka tu, na video hizi ni za gharama kweli kweli. Mbili ni za Cheed, mbili ni za KILLY. Yani kila mtu ana mbili mbili zake hapo, yani video zake mbili mbili katika upande mzima wa Konde Gang. Sasa anaambia kwamba video hizi mbili za gharama kubwa kweli kweli ambazo amezisimamia mtu mzima Traveler ama Director Traveler, basi moja kwa moja ndo zikawe mwanzo wa mafanikio yenu mengine tena katika game hili la muziki wa Bongo Flava pindi tu mtakapotoka katika timu nzima ile ya Konde Gang. Hivyo basi siku ya jana ameweza kuwapa hizo zawadi mbili, yani kila mtu ameweza kumpa video mbili zake. KILLY amepewa video mbili na Cheed amegawa video mbili. Sasa wao tu kuweza kuamua lini wataweza kuziachia video hizo mbili ambazo wamepatiwa na timu nzima ile ya Konde Gang, na nini ambacho tunakisubiri sisi mashabiki kukiona katika video hizo mbili kubwa ambazo zimeshutiwa na Director Traveler ndani ya management ya Konde Gang. Ni bwana, hili ni habari ya moto kweli kweli, na hizi ni zawadi nzito. Hebu fikiria kwamba mtu anakuambia kwamba mkataba wako umeisha, lakini kuna hichi hapa nitakupa kama zawadi na nitakupa kama msaada, ili nadi huko unapoenda uweze kuonekana zaidi na kuwa bora zaidi na watu wajue thamani yako kubwa baada tu ya kutoka katika timu nzima ile ya Konde Gang. Bwana, video mbili ziko tayari, tusubiri lini ambazo zitaachiwa, tusubiri tuone Cheed ataachia lini na KILLY ataachia lini, lakini video hizi zimesimamiwa na management ama uongozi mzima wa Konde Gang. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hizi ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy ana show love kwa wasanii wake. Lakini pia vile vile kumekuwa na tetesi nyingi ambazo zimekuwa zikisemwa ama zikisambazwa katika mitandao ya kijamii kwamba KILLY na Cheed wamepokonywa magari yao katika upande mzima ule wa Konde Gang, lakini hizo ni taarifa ambazo zimekuwa zikivumishwa, hazina uhakika. Lakini hiyo inasemekana kwamba iko wazi kwa sababu mkataba unaruhusu kufanya jambo hilo, yani kuwapokonya magari yao kwa sababu magari yamekuwa ndani ya mkataba. Pindi utapondoka katika lebo ile ya Konde Gang, basi kila kitu ambacho kinahusu timu nzima ya Konde Gang utaweza kukiacha kama kilivyo. Tukumbuke wazi kabisa katika upande mzima wa Country Wizzy, Gaddafi wa Motown Father alipokuja na gari lake lile la Clown Athlete, na yeye akaanza baada ya kutoka katika timu nzima ya Konde Gang akakaa miezi mitatu akaweza kununua BMW X1. Hii ni maana kubwa kwamba akitoka Konde Gang alikuwa na mtonyo wa kutosha, na tutegemee vile vile kwa upande wa Cheed pindi tu ametoka siku ile ya jana, tutegemee magari yao wenyewe sasa. Tutegemee magari ambayo tumekuwa tukiwazoea kuwaona katika misafara yao ambayo wamekuwa wakigawa na timu nzima ile ya Konde Gang. Hivi basi tutegemee magari ambayo watakuwa wao wenyewe wamekuwa wametoa pesa zao na wameweza kununua wao wenyewe kwa mapenzi yao wenyewe. Ya mambo ni moto kweli kweli katika timu nzima ya Konde Gang.